Habari ndugu wapenzi watazamaji wa Sheikh Katoto TV. Karibu Jumatatu nzuri sana jamani. Tuwe wote kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Langu jina naitwa Asnati Lusinde, nipo na Helena Steven. Helena, umpendeza.
Asante.
Leo wapenzi watazamaji, tutakuwa na mada ambayo inahusu wapangaji. Wapangaji kwenye majumba. Helena, kuna baadhi ya wapangaji, sio wote, kwenye majumba ni wakorofi sana. Ukorofi wao unakujaje? Unakuta mtu kaenda kupanga kwenye nyumba, amepewa mkataba, anaambiwa kwamba huu mkataba unasoma, mkataba unajieleza kwamba atakuwa ulipe umeme kiasi fulani, maji kiasi fulani, hapa kuna ratiba za kulipa hela ya takataka na kila kitu, ulinzi, kila kitu. Anaeleweshwa na anakubaliana na yale masharti yote kwamba sawa, yuko tayari. Lakini tayari anapolipa kodi yake, anapoingia kwenye nyumba, anaanza ubabaifu.
Kweli kabisa.
Anaanza ubabaifu nani, hela ya umeme hatoi muda mwafaka. Ukimuuliza anakwambia mimi unadai hela ya kodi nani, hela ya umeme, mimi na vitu gani vya umeme? Sasa huo unakuwa sio ustaarabu, kwa sababu wewe mkataba ulishauona na ulishakubaliana kwamba hapa umeme shilingi 10,000, umeme 15,000, umeme shilingi 20,000. Inakuwaje unaanza kusema hauna vitu vya umeme? Kama huna vitu vya umeme, kwa nini ulikubali kupanga nyumba yenye umeme?
Ndo hapo sasa.
Kwa nini usitafute nyumba yenye sola?
Au angetafuta tu nyumba ambayo ina umeme, nyumba ya kiza. Mbona nyumba zipo tena nyingi? Kwanza kwenye umeme 20,000 sio elfu ngapi kote mbali. Umeme utakuta mtu umeme 3,000 tu na unamshinda. Mimi sina vitu, sio nini? Wewe unakuwa sio ustaarabu. Hapo anakuambia na vitu, aenda kuazima pasi. Ana pasi nguo zake vizuri, utasema anaenda ofisini. Kumbe aende kokote ili mradi tu. Alafu na siku ukimdai anakuambia mimi sina vitu vya nani vya umeme.
Sasa wewe unakuwa sio ustaarabu. Usiseme wewe huna kitu cha umeme. Yaani wewe wakati unatoka unaenda kupanga nyumba ya umeme tayari, na kama ulikuwa huwezi ule mkataba labda umeona unakubana, basi ungesema mimi bwana, kutokana na maisha yangu na hali yangu ya kipato, huu mkataba mimi siwezi. Lakini sio unakubali, unaingia pale unaanza kuwaletea wenzako shida. Unakuta mwingine msela anaambiwa toa hela takataka, na kwambia kwa takataka gani ambazo mimi ninazo. Unataka kuniambia wewe hata kwa mfano umekula ndizi maganda unakula, umekula embe maganda unatafuna, eh? Umekula mua magunzi pia unameza, eh?
Na ukifagia ndani kwako na matakataka sio unatafuna, sio unameza.
Na ukifagia ndani kwako yale matakataka unakorogea uji,
Ndo hapo.
unakuwa sio nini?
Sio ustaarabu.
Sio ustaarabu. Lazima jamani, kwa wapangaji tunapoingia kwenye nyumba tuwe wastaarabu. Unaambiwa hela ya ulinzi shirikishi, kwani ulinzi huo analinda kitu gani? Kuna mtu hapa Dar es Salaam hajui swala la ulinzi shirikishi?
Ndo hapo.
Eh? Nani asiyejua swala hilo? Kila mtu analijua, lakini unaambiwa toa hela ya ulinzi unasema wewe utoi, walinzi waonaje? Wewe unakopomela ndani mlinzi utamuonaje? Unaambiwa toa hela takataka unasema mimi toa hela takataka, takataka zipi ambazo nazo? Haya, wenzako wanafanya usafi, takataka zao wanazipeleka wapi? Wewe ndani kwako unafagia, unapika. Hata kama upiki ni msela, lakini kuna siku nyingine unabeba hata matunda unakuja nayo nyumbani, unamenya, unakula, unaenda kuweka kwenye takataka. Yaani kwamba kitu kishawekwa kwenye listi kwamba kinatakiwa kitolewe, lazima kitolewe. Inakuwaje unakuwa unaleta mgomo? Kwa nini ulete mgomo?
Kwa hiyo inakuwa sio vizuri. Kwanza utakuta mwingine anarudi kila siku na kipaseli. Anakula kutoka hapo asubuhi aenda kutupa. Akifagia ule uchafu wake aenda kutupia wapi? Si mumo kwenye matakataka. Baadaye ukimwambia anaanza ubabaifu. Oh, uchafu mimi na uchafu gani? Si ni basi wewe unabeba. Unaenda kutupia huko mbele kwa mbele unapojua wewe. Unaweka tena kwenye begi lako, utajua ndio kutupia hapo na kwa sio ustaarabu. Tena ukimwambia tena anakuwa mkali, nakwambia tena anakuwa mkali mpaka unajuta kwa nini ulimwambia. Unakuwa sio ustaarabu.
Kiukweli kabisa hizi tabia kwenye nyumba za kupanga sio nzuri. Mnapohamia kwenye majumba ni lazima muishi na wapangaji wenzenu vizuri. Usilete ubabaifu. Umeona mkataba umekubana, huwezi hayo mambo ya usafi, sijui tena kuna sasa masela mengine siku hizi wana tabia moja. Wakiambiwa hivi, hii nyumba hatutaki mtu asiyeoa. Anakwambia mimi na mke wangu yupo kijijini, yupo kwa mama yake huko, lakini atarudi. Muongo. Haya, Akishaingia pale akianza kupewa zamu, anaanza kulalamika, mimi mwanaume kwa nini mnanipa zamu?
Alafu na ukimwambia anunue vifaa anui.
Hanunui. Basi nunua vifaa, ununui.
Subiri. Nunua vifaa anui. Haya, nunua basi vifaa. Subiri rudi. Anarudi saa 6 usiku, akiamka saa 12, utamuonea wapi wewe?
Unamuona muda gani? Sasa inakuwa sio ustaarabu. Na wewe kama ushaambua kwa wewe ni msela, ushaona mimi ni msela. Wewe kama huna mke sema mimi sina mke. Tena wengine wanakuonea imani kwa sababu kuna wengine ambao wanakuwaga wanatoa hela wanafanyiwa usafi. Huwezi fanya usafi mwenyewe. Huwezi nunua basi vifaa, lakini wewe kila kitu hutaki, vifaa hutaki kununua, usafi hutaki kufanya, toa hela ufanye usafi hutaki. Wewe unataka nini? Unachokitaka kitu gani? Kuoa hamtaki. Kuulizwa hapo ulipo unakuta mtu mwenyewe ukimwangalia na miaka 35. Ana miaka 37, kuoa hutaki. Unataka nini wewe? Utainama udeki. Usichooa kitu gani umri kutupa mkono? Au ndo yale tena ushahidi watu wengi hujua hata kumuoa ni nani. Una haha tu kila siku. Jamani tuwe wastaarabu. Kama we msela usela huko huko ulipo. Kwenye nyumba ya kupanga hakuna usela. Pale hujaja na ndugu yako. Hakuna dada yako, hakuna mama yako mdogo, hakuna shangazi yako pale. Watu wote wapangaji watupu. Wewe usituletee usela wako. Wewe mimi msela, sasa mimi siwezi kuinama, utainama. Kama huwezi kuinama katafute nyumba ambayo hauwezi kuinama, ukakaa hivyo huko ulipokaa wewe. Sio ustaarabu. Kwenye nyumba za kupanga tu wastaarabu. Kama wewe msela, tena kuna wengine sio wanaume, kuna wengine mpaka wanawake. Wapo masela wanawake hawawezi kufanya usafi, hawawezi kufanya chochote, kuuliza yeye msela anaingia na kutoka. Kweli? Watakuwa mtu ujitahidi hata kama ni msela mwanamke, maana kuna wanawake wengine wavivu mpaka wavivu tena. Hawataki kufanya usafi. Yeye kuuliza mimi msela, usela wao usela gani? Jamani, huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri.
Ndio hapo.
Tubadilike. So unapoambiwa toa la umeme wajifanya unatoa macho, utafikiri ume nani? Unatunga uzi gizani. Macho yamekutoka kama balbu mbovu.
Alafu sasa unakuta wapangaji wenzako wanamlalamikia mama mwenye nyumba. Hapo mnafanya na hivyo mama mwenye nyumba akai hapo. Wanamlalamikia huyu atoe la ulinzi, atoe la taka, atoe la nini ya umeme. Wakishalalamikia ujumbe ukifikia unaanza. Yaani humu ndani mimi hawanipendi. Sio nina nini? Hawakupendi wewe mwenyewe maisha yako mpaka asikupende tabia zako.
Wananifuatilia.
Ehe, wananifuatilia, mimi wananionea donge, sio nina nini? Kumbe mwenyewe tabia zako. Kwa watu kunyamazie tu. Ah, basi wafanye usafi na wenzako wasifanye usafi, itabaki itakuwa nyumba itakuwa lala tena.
Hapo tena kwa jalala.
Na kwa nini inakuwa sio tabia nzuri? Ila ukisikia unaanza unalalamika tena. Yaani unaona kama umeonewa, kumbe mwenyewe umetaka mambo tu mpaka ya kufikia hivyo.
Kiukweli sio ustaarabu. Elena, unawaambia nini watu kama hawa ambao wapangaji najua sio masela wengine wastaarabu sana. Yaani wanafanya vitu ambavyo hawataki kugombana na watu. Unawaambia nini wapangaji kama hawa ambao wanafanya vitu kama wako kwao?
Yaani ushauri wangu unaowapa, hiyo tabia kusema kweli waache, sio tabia nzuri. Hiyo tabia waache.
Ni kweli kabisa. Jamani, tabia ya kuwa mnaenda kupanga kwenye majumba halafu hamtaki kufanya usafi, unajitia wewe mkakamavu, kakakamae kwenye chumba chako au kwenye nyumba yako. Usije kuwakakamalia watu hapa. Kama umefika pale mwamba umeme kiasi fulani toa. Huna waambie wenzako mimi sina nitatoa. So wenzako wanakwambia unawaletea ubabe, unaita ubamsa. Kama unaita ubamsa nenda kapigane na wenzako huko wanaume wenzio. Baadaye unaanza kusema mimi hawanipendi, wananifatafata kufatefate nani hapo ulipo? Nyuma unaokoko, mbele unaokoko, kufatefate nani? Ueleweki mbele wala nyuma. Nani mwenye muda kufatafata wewe na maisha yako wewe? Maisha yako yenyewe hajielewi. Wewe mwenyewe uelewe asubuhi wala jioni wala mchana uijui. Tuwe wastaarabu jamani. Tunapokutana kwenye majumba, kila mmoja na kabila lake, kila mmoja na dini yake, kila mmoja na ustaarabu wake. Kwa hiyo sisi usituletee ustaarabu wako wewe ili sisi tuende nao hivyo hivyo. Nyumba ikiwa chafu, hata mgeni akifika pale hawezi kusema hivi fulani mchafu. Mtu akifika pale anasema hii nyumba ni wachafu wote. Kunataka sisi wote tuwe wachafu kwa sababu ya kwako wewe? Yaani wewe mtu mmoja tutie sisi uchafu. Huo sio ustaarabu na wala sio tabia nzuri. Tuacheni tabia kama hizi. Huwezi kupanga nyumba ya umeme, kapange nyumba ya giza, sio lazima. Hujalazimisha ukaa nyumba ya umeme. Uwezo una, pambana na hali yako. Jamani, panapo majaliwa, mpaka kesho muda kama huu.